Kuifanya kama Yesu alivyofanya, kwa sababu tunaona kwamba tukisoma maandiko Yesu aliweza kupitia changamoto mingi ili mwanadamu akaweze kuokolewa. Bwana asifiwe. Yesu Kristo aliweza kuwekwa msalabani na akaweza kuteswa, akaweza kufanyiwa dhihaka zote zile ili mimi na wewe tukaweze kuokolewa. Bwana asifiwe. Nataka niseme hivi ya kwamba kifo cha Yesu Kristo kijapokuwa kama tafakari yetu kila siku, siku baada ya nyingine, itakuwa vigumu sana sisi kumtenda dhambi Mungu. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie Yesu Kristo pale msalabani. Kama tumeona ile kanda Yesu Kristo venye nakaa bila nateswa mpaka awekwe pale juu taji la miba. Amen. Ni hali ambayo mtu ukiangalia kama kweli una ule mwito wa Mungu, machozi yanaweza kutiririka. Bwana asifiwe. Hiyo inamaanisha kwamba tukishasimama katika kweli ya Mungu na kufanya kile Mungu anataka tufanye, amen, ni ngumu sana mwanadamu kumtenda dhambi Mungu. Sisi sio wakamilifu, najua hilo, na kwa sababu hiyo tukija katika sala ya Bwana mahali katikati hapo anasema kwamba kuna maombi tunasema kwamba inasema Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama huko mbinguni, sio? Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama vile tunavyowasamehe wanaotukosea. Bwana sifiwe. Usitutie katika majaribu, lakini tuokoe kwa yule mwovu. Nataka tuangalie hii sala ya Bwana kwa ufupi sana. Inaweza kuwa kidogo mtu anajaribu kujiuliza hii sala ya Bwana tunaangalia nini kwa hii sala ya Bwana na vitu kama hivyo. Hapo si mahali tutasoma, lakini nataka tuangalie tu kwa ufupi, alafu baadaye tutaenda pale ambapo nimetayarisha tufanye. Amen. Wakati yale maneno yako katika imenakiliwa katika Biblia ya kwamba Baba yetu uliye juu mbinguni. Okay, sote tunajua tuko na baba hapa duniani, si ndio? Yenye ametuzaa, biological father, si ndio? Lakini tuko na baba yetu wa mbinguni mwenye anatimiza kila kitu kile tunachotaka. Amen. Haijalishi kuna hali gani, haijalishi kuna ugumu gani, haijalishi kuna tofauti gani katika hii dunia, lakini tukishamwamini Mungu, Mungu anatenda. Mimi kama baba, kuna wakati mwingine naweza shindwa kumtimizia kijana wangu kwa sababu moja ama nyingine, sivyo? Wewe kama mama, kuna siku moja mtoto wako anaweza kuuliza kitu fulani na ukose kutimiza kwa wakati ule ule kwa sababu ya sababu zingine ambazo maybe huwezi kuziepuka. Lakini inafikia wakati mtu wa Mungu anapomuomba Mungu na kuamini kile ambacho amekiomba, Mungu anakitimiza. Amen. Amen.
Amen.
Jina lako litukuzwe. Jina la Mungu litukuzwe. Unajua kutukuza mtu ni kama kumpa sifa zote, sio? Nikisema namtukuza Mama Emma hapa kwa sababu ya jambo fulani, inamaanisha nitasema yale yote mazuri yenye Mama Emma anafanya kwa sababu hilo jambo, sio? Kwa sababu gani? Kwa sababu analifanya kwa ukamilifu na uzuri bila kuegemea ama kusita sita. Na Baba yetu wa mbinguni ni yule ambaye ni mkamilifu zaidi ya mtu yoyote yule. Kwa hivyo inamaanisha kwamba yeye ni zaidi ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Aliko Yesu. Bwana asifiwe. Unajua, wacha nilete hii scenario. Mtoto mdogo pale anapokuwa na babake wakitembea, huwa anakuwa na kujiamini. Bwana asifiwe. Anajiamini kabisa kabisa. Hata inaweza kuwa maybe ule mzazi wake ana doubt kwake, lakini yeye mtoto mdogo anaamini kabisa baba yuko hapa, kama ni chakula nitapata, kama ni mtu amenichokoza nikienda kusema, yule mtu mambo yake kwisha. Amen.
Amen.
Na vivyo hivyo sisi kama wana wa Mungu tunastahili tutarajie kile kikubwa Mungu amekitenda kwetu. Amen.
Amen.
Unajua, ukiwa na doubt na Mungu hakuna hatua unapiga katika maisha ya kiroho. Angalia hapa. Juzi tulikuwa kwa maombi ya 21 days, sio? Na ule kweli ni kwamba si wote waliingia katika haya maombi na wakaamini Mungu atatenda.
Amen.
Hapo tumeelewana? Mchungaji alikuwa kwa nyumba yake, Na alikuwa na shughuli zake hapa na pale. Hakuwa anafuatilia kila mshirika akijua anafunga ama hajafunga.
Amen.
Amen. Lakini hatukuwa tunafunga kwa sababu ya mchungaji, tunafunga kwa sababu ya yale ambayo tunataka kutoka kwa Mungu. Amen. Nataka tujue kwamba mchungaji pia naye ana mahitaji yake ambayo anastahili kuyaelekeza kwa Mungu. Hata japo pia yeye ni mchungaji wa kanisa, kuna mahitaji ya kanisa lazima ielekeze kwa Mungu. Amen.
Amen.
Twende katika kitabu cha Zaburi ya 46. Neno letu la leo ujumbe wake ni tegemeo la kweli. Hiyo ndio theme ama main theme yetu, tegemeo la kweli. 46 Zaburi. Tumefika pale. Tumefika pale, nitasoma. Tumefika? Amen. Tegemeo ama kimbilio la kweli. Unajua mtu anapomkimbilia mtu mwingine, kwa mfano nimekosa kitu fulani katika nyumba yangu na nimeamini ya kwamba nikienda kwa mzee Nyundo hapa, ndio mzee, sijakosea, nikienda kwa mzee Nyundo hapa atanipa kile kitu nataka. Amen. Nimkimbilie yeye, nimweleze kile nataka, na akae chini aseme basi nitakusaidia na hichi ambacho niko nacho. Amen.
Amen.
Nimeweza kumkimbilia na nimeweza kuwa na imani kwamba nitapata kwake, na nikaenda pale nikamweleza nikapata. Amen.
Amen.
Unaweza enda na ukose kumweleza, ukose kile unataka. Amen. Haujawahi kufika mahali unataka kitu na umeazimia kabisa kwa barabara, unaenda kumwambia yule mtu nataka kile kitu. Kwa mfano, wale ambao tumeajiriwa kazi, unaamini kabisa kwamba huu mwaka nataka niongeze mshahara. Amen.
Amen.
Na umeamini Mungu, umeomba siku 21, lakini hujachukua hatua ya kwenda kumweleza tajiri kwamba mimi nataka kuongeza mshahara. Amen.
Amen.
Unaazimia kabisa kwamba mimi nataka kuongeza mshahara, lakini hujachukua hatua ya ile nyingine ya imani kwamba kwenda kumweleza boss, bwana, mimi nimefanya kazi na wewe kwa huu muda, unaonaje nikipata kiwango zaidi ya kile ambacho napata sasa hivi kwa mshahara? Amen. Yule mkubwa hataweza kukuelewa mahitaji yako. Tumepatana hapo? Wacha niseme hivi ya kwamba hatua ile mtu anachukua akiwa na imani ya kwenda kutarajia kupata kile anakitaka, aidha kwa mwanadamu ama kwa Mungu, akiwa na ile imani, hilo limefanyika. Haijalishi itachukua muda gani ili aweze kupata kile kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kimbilio, ukifanya Mungu kimbilio, ama nisome mstari wa kwanza, inasema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Amen.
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 Unajua mtu akiwa na nguvu, hata kukaa tunatumia nguvu, sivyo?
Amen.
Mtu ambaye ni mdhaifu hawezi kukaa kwa hiyo kiti mpaka aweze kushikiliwa huku na huku ndio aweze kukaa kwa hiyo kiti. Amen.
Amen.
Kulala tunatumia nguvu, sio? Kutembea tunatumia nguvu, sio? Sasa tukimfanya Mungu wetu, unajua Mungu, tukitaja Mungu tunataja jina ambalo halijawahi kuwa katika hii dunia, na ni jina la pekee ambalo linaweza kuokoa mwanadamu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimeelekeza mfano wa kwanza wa Yesu Kristo alipokuja duniani kwa sababu maisha yetu. Unajua baada ya mwanadamu kutenda dhambi, Mungu aliweza kuwa na ule umbali kidogo wa mwanadamu na Mungu ulikuwa mpana zaidi, ya kwamba hakuweza kuwa karibu na mwanadamu. Adamu pale katika shamba la Edeni, alipokuwa pale alikuwa anapata kila kitu. Hayo ni maandiko. Amen.
Amen.
Na alipokuwa pale, kabla aweze kumtenda dhambi Mungu, kila kitu alikuwa anakipata, sio? Najaribu kuimagine wakati mwingine, wakati Adamu alikuwa anapata kila kitu kwa wakati ule, je, hangeweza kumtenda dhambi Mungu? Maybe ingekuwaje saa hii? Je, tungekuwa tunatabika na maisha kama hivi? Amen.
Amen.
Naona kama kila kitu kingekuwa, ukitaka matunda na fulani unaenda unachukua unakula na ndivyo. Lakini kila kitu kilikuwa na mpango kwamba Mungu amepanga na kiwe kamili kama vile anataka. Basi Kama ile gap ilikuwa 3 centimeters, Mungu na mwanadamu, baada ya Adamu kumtenda dhambi Mungu, ile gap ikaongezeka. Amen. Lakini hilo halikumfurahisha Mungu, na Mungu alikuwa ametupenda sana. Amen.
Amen.
Ndio maana yule Mungu akachukua hatua sasa ya kumtuma Yesu Kristo aje sasa akuwe katikati ya kuunganishwa mimi sisi tena na Mungu. Amen. Na kwa sababu hiyo tukiomba Mungu ama tukitaka tufike mbinguni kwa Baba bila kupitia kwa Yesu hatuwezi fika. Amen. Maana Yesu ni Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu hiyo maandiko yanasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Unajua kuna kimbilio, kuna wingo kimbilio nini? Unajua? Kimbilio ni kimbilio. Kuna kimbilio nyingi, sio? Wengine wamekimbilia kazi sana. Amen. Wengine wamekimbilia familia zao sana, wanaangalia watoto wao vizuri sana kuliko maybe kazi ya Mungu. Amen.
Amen.
Wengine wamethamini ama wamekimbilia mali za dunia hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Mali ziko mingi. Ukiwa na kazi, ukitengeneza nyumba yako, ukifanya vitu vingine vizuri hapa duniani, hiyo ni mali yako, sio? Amen.
Amen.
Si vibaya, si vibaya kabisa, hivyo ni vizuri sana. Lakini tunastahili kujua ya kwamba kimbilio la kweli ni moja peke yake. Kimbilio la kweli ni moja peke yake. Yesu Kristo ndiye kimbilio la kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ndiye kimbilio la kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaweza kukimbilia mali yetu ya dunia hii, lakini mali ikaisha baada ya muda kidogo sana. Angalia, tunatarajia kujenga hii nyumba ya Mungu, sio? Na nikawa na mchungaji jana pale najaribu kumuuliza yale maono. Biblia inasema mbeba maono hafi, sivyo? Mchungaji, ndipo. Kwa hivyo hayo ni maandiko, na kama mchungaji hayo yanamfanya halali kila siku kwa sababu ya vile ambavyo anatamani kumjengea Mungu. Yeye peke yake hawezi, sio? Lazima sisi pia tumshike mkono na wengine, ndio ili nyumba ya Mungu ikamilike. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu maandiko yamethibitisha wazi kabisa kwamba mbeba maono hafi, yale maono yakitimia, Mungu anapewa utukufu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii mali ya dunia ambayo tunakuwa nayo ni siku moja ama mbili inaweza kuisha. Kwa mfano, umejenga nyumba yako nzuri sana yenye ina kila kitu pale ndani, na hiyo nyumba maybe kuwe na short ya stima, hiyo nyumba ipate moto na iishe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe kama mwanadamu utapata kile kiwewe, wasiwasi, ya itakuwaje? Nilikuwa nalala hapa, sasa hii nyumba haiko. Tuangalie pale Pakistan sasa hivi venye kunafanywa. Umejenga nyumba yako kwa mfano kama hivyo, alafu imekuja imewekwa chini. Kwa mfano, kama mwanadamu lazima utasikia kwamba hali yako ya wanadamu imetatizika. Amen.
Amen.
Hata kama una Mungu utatatizika pale. Amen.
Amen.
Lakini nataka nijue, niweze kuhakikishia kwamba mali yote ambayo tunakuwa nayo ama kimbilio lote tunakuwa nalo hapa duniani, tujue kwamba linapita, lakini kimbilio la kweli peke yake ni Mungu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka niseme hivi watu wa Mungu. Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, tunaambiwa kwamba alitenda miujiza mingi. Amen.
Amen.
Aliwalisha watu wengi sana na wakala wakabakisha. Amen.
Amen.
Na Yesu Kristo alikuwa amejiconnect na Mungu Baba yake, such that chochote alikuwa anakifanya kilikuwa anakifanya akijua ya kwamba amekimbilia nani. Amen.
Amen.
Akili zetu wakati mwingine zinajazwa na mambo mengi ya kidunia yenye inafanya hatuwezi kuwa na ule uthibitisho wa kile tunakiamini katika Kristo.
Bwana asifiwe sana. Last time nikawa naongea na mchungaji pale mahali nafanya kazi. Hii siogopi kuisema. Mwezi wa 10 tarehe sijui ni tarehe ngapi na nimesahau, lakini mwezi wa 10 mshahara wangu ulizuiliwa mpaka sasa hivi tunaongea. Ni miezi 6 sasa. Hakuna hata shilingi wananipea. So nikawa nauliza Mungu, umenipangia nini? Because natoka naenda natafuta. Ni maandiko yanasema tu asiyefanya kazi asile, sio? Nimetoka nimeenda nifanya kazi, hakuna pesa napata. Je, nifanye nini? So wakati nauliza Mungu haya mambo, nilitatizika sana katika moyo kama mwanadamu. Na nikawa nasema nitafanyaje? Nitafanyaje? Mungu nitafanyaje? Nionyeshe njia yenye naweza nikafanya. Nikaweza kuchukua maombi nikimlilia Mungu, ni nini kimefanyika? Mbona hii pesa haitoki? Nikiangalia kwa system pesa ndio hii iko tu raised, lakini haijakuwa paid kwa account. Tokea mwezi wa ngapi? Wa 10 mpaka sasa hivi. Nikuuliza wakubwa anasema we have to wait. Tungoje, tunangoja. Sasa tunangoja mpaka lini? Tuko na mahitaji. Bwana asifiwe sana. Na nikawa nauliza Mungu, yale mapenzi yako ambayo umekusudia yafanyike, wacha yafanyike. Wacha yafanyike. It doesn't matter kutakuwa vipi. Lakini kitu ambacho huwa sana kinanikula akili ni kukosa kufanya vile maandiko yananiambia. Kama 10% hii mjengo wa Mungu wenye unakuja imeniliza sana. Imeniliza sana. Because mimi ni kiungo kimoja cha ule mwili wa Yesu Kristo. Sivyo? Maana mwili wa Yesu Kristo unatengenezwa na sisi sote. Sasa kama mimi sijahusika, kwa mfano mimi ni mkono na sijahusika, nimetulia hivyo, ina maana ya kwamba maybe mguu utapata shida kufanya ile kazi ambayo mkono ungefanya. Amen. Na kwa sababu hiyo nikawa nasema kanisani kuna ujenzi, Mungu. Nahitaji nitoe fungu la 10, nahitaji nitoe sadaka, nahitaji nikufanyie mambo mengine. Sasa hii pesa kama imezuiliwa pale, Mungu nitafanya vipi? Nitafanya nini katika nyumba yako? Amen.
Amen.
Ilinitatiza. Lakini baada ya ule mfungo nilikuwa nimefunga, baada ya siku 21 nilika siku zingine nikafanya maombi. Na nilisikia tu amani. Sina pesa ndio kwa mfuko, lakini niko na amani. Na nikaambia Mungu, kama hili ni jasho langu, Mungu hii pesa utanipea siku moja. Amen.
Amen.
Kwa sababu gani? Ningeweza kukimbilia mwanadamu yule mkubwa pale na niweze kusumbuana na yeye, maybe ingekuwa hata ni shilingi tofauti, kwa sababu yule pia ni mwanadamu kama mimi. Lakini kimbilio la kweli ni Yesu Kristo peke yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nikawa nachukua hii scenario ya vile mchungaji anakuwa na headache na yale maono ambayo yuko nayo kwa hii nyumba. Bila shaka mchungaji hawezi kufanya hii kazi peke yake, lazima tumshike mkono, tuwe nyuma, yeye akiwa mbele, ili yale maono yuko nayo yatimie. Amen.
Amen.
Na kwa sababu hiyo, hata japo mchungaji atatutegemea sisi kukamilisha maono, amen, ama atategemea mwanadamu, because Mungu lazima atumie mwanadamu ndio a connect na yeye hii nyumba iweze kukamilika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mchungaji anajua ya kwamba hata japo anategemea washirika ili hii nyumba ikamilike, lakini tegemeo kubwa zaidi anastahili kuweka mwanzo kabisa ni Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Na aweze kuamini Mungu na kuombea hawa watu ili hawa watu waweze kufanikiwa katika kile kitu anakifanya kwa sababu ya fedha, maana fedha dhahabu ni zake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua wakuu wa hii dunia wanataja magari, sivyo? Because wana magari. Wanataja manyumba because wana manyumba. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanataja vitu mingi vya hii ulimwengu. Lakini Daudi mahali pale tutasoma baadaye, nasema kwamba sisi Tunalitaja jina la Mungu wetu aishie. Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi tuko na mali ya kiasi gani katika hii dunia, ikiwa ni nyumba, ikiwa ni nini, kila kitu tunahitaji, hata kama tutakipata chote kwa ujumla na tuwe tunaona tumekamilika kabisa. Amen. Lakini tunastahili kujua kwamba hayo yote ambayo tunapata katika hii dunia siku moja yataisha, tutayaacha hapa. Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
Tutayaacha hapa duniani, lakini kuna kitu kimoja lazima tuwe na kukikimbilia sana, jina la Mungu kwa kila kitu tunachokifanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikawa najaribu kutafakari vile Mungu anatenda kazi katika ile mbingu yake, na nikawa na tafakari jana nikija hivi nikipeleka kijana wangu aje kwa mafundisho, na nikawa nasema katika moyo wangu ya kwamba kama Mungu ameweka utaratibu wa watoto kufundishwa, basi huyu kijana wangu ni mmoja wao. Mungu mkumbuke. Wacha kile umekikusudia kukifanya katika maisha yake ya kiroho yakatimie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua hawa watoto tunaoona hapa wanatumika mara mingi sana na nguvu za giza. Bwana asifiwe sana. Kama hilo hujui, tujue hilo. Siku moja nikawa nimehamisha kijana wangu kule alikokuwa shule, namleta shule karibu huku, na nikawa natembea shule mbalimbali. Nikafanya maombi kabla nianze kutembea hizo shule, na nikiwa natembea shule mbalimbali kuangalia shule ambayo naweza kupeleka kijana wangu, nikatembea karibu shule 6, ya 7 ndio nikapata shule ambayo naweza kumpeleka kulingana na kiwango cha uwezo wangu na venye Mungu ataniongoza. Sasa kuna mambo Mungu akawa anajaribu kuniambia katika moyo wangu ya kwamba hizi shule ambazo tunapeleka watoto wetu si zote zinatumikia Mungu wa kweli, na pale huwa kuna roho mingi sana ambazo zinainuliwa kinyume na Yesu Kristo, na hizo roho pia zinaweza zikafanya watoto wetu wakawa katika hali ambayo si ya kufurahisha kitabia na mambo mengine mingi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima tuweze kuombea watoto wetu sana na kuelekeza katika kimbilio la kweli ambaye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha niseme hivi ya kwamba wakati Mkristo anakuwa katika tabu yenye anapitia katika hii dunia, tabu inaweza kuwa mara mingi. Mtu anaweza pitia tabu ya maybe unataka mtoto, umetabika katika maisha yako, unataka maybe kazi nzuri zaidi, unataka mshahara mzuri zaidi, na mahangaiko yote ile ambayo tunakutana nayo kila siku katika ulimwengu. Amen.
Amen.
Hayo mambo yanaweza kutuvunja moyo in one way or the other. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kama Mkristo unastahili kufanya nini? Kama Mkristo unastahili kufanya nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Je, mimi kama Mkristo nitaanza kuwa na shaka ya kwamba Mungu wangu hawezi? Ndiyo, kazi nimefanya, mshahara hakuna. Mungu hawezi, wacha niachane na Mungu na nikae. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo nimelala njaa. Je, kesho nitumikie Mungu ama niachane naye? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapana. Endelea, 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 endelea kukaza zaidi katika kumtumikia Mungu. Na Mungu wa mbinguni siku moja atakuelevate, atakuweka mahali pa juu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ona hii kanisa. Hii kanisa inaonekana ndogo sana, si ndio? Hebu ona hii kanisa viliko, inaonekana ndogo sana. Mimi hata sijui matoleo ni ngapi. But kanisa inakaa ndogo sana, si ndio? Wakati mwingine ukiingiza akili ya binadamu, yale maono ambayo mchungaji yuko nayo, unaweza kuona kama ndoto. Sio? Kabisa, kwa sababu ukiangalia attendance ya church vile iko 1M, unaweza pata 1M kweli? Na tukajenga kanisa. So Unaweza kuwa na shaka kama hizo, lakini tunastahili kujua ya kwamba kwa sababu tuna kimbilio la kweli ambaye ni Yesu Kristo. Amen. Tunaweza yote kwa yeye anayetutia nguvu, sio? Hiyo ina maana ya kwamba tukiwa na kimbilio la kweli katika mioyo yetu, hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kitu hakiwezekani. Hatujui Mungu ataleta fedha kiasi gani, hatujui. Hatujui kabisa. Na ile mikakati mchungaji alikuwa anaongea pale, nikawa namuuliza swali baada nyingine, swali baada nyingine. Sijui alikuwa anafikiria vipi wakati tukiachana, akienda kwake na mimi nikienda kwangu, lakini namuuliza swali baada ya swali, swali baada ya swali. Lakini wakati akinieleza nikaona ni kama nyumba imekamilika. Bwana sasa.
Amen.
Nikaona hiyo nyumba imekamilika. Imekamilika kabisa. Na hayo ndio maono. Bwana sasa.
Amen.
Wacha nilete mfano mwingine wa huyu mtumishi Hana. Mungu alikuwa na kusudi kwa nini afunge tumbo la Hana. Bwana sifiwe. Bwana sasa.
Amen.
Sisi kwani Hana alikuwa tasa? Biblia inasema Hana alikuwa tasa. Mchungaji alikuwa amefungwa tumbo. So hakuwa tasa. Hakuwa tasa. Si ndio? Lakini Mungu alikuwa na kusudi kwa nini afunge tumbo la Hana. Alikuwa na kusudi. Bwana sasa.
Amen.
Alikuwa na kusudi sana. Sijui kwa nini alikuwa anafanya hivyo, lakini inaweza kuwa maybe ni sababu mojawapo ya Mungu aweze kumsongeza mtumishi wake akuwe karibu na yeye zaidi. Bwana sasa. Wakati mwingine mchungaji akawa anaeleza kitu anasema, mtu anapobarikiwa mara mingi anasahau Mungu. Umeomba kazi, Mungu amekupea kazi. Amen. Umeomba mke, Mungu amekupa mke. Amen.
Amen.
Umeomba kibali kwa Mungu, Mungu amekupa kibali. Amen. Cha kukubalika popote pale. Lakini na wakati unasahau Mungu. Bwana sasa.
Amen.
Kwa nini? Unatosheka kwako, unapata kila kitu. Bwana sifiwe sana. Lakini maandiko yako wazi ya kwamba yeyote yule anayemfanya Mungu kimbilio la kweli hawezi kumwacha Mungu vyovyote vile, hata akiwa tajiri kiasi gani. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Hana alipokuwa katika hali ya kuhuzunika, kuugua, Mungu nipe mtoto, mke mwenza pale ndani akawa anamsema siku baada nyingine kwa sababu hazai pale ndani. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Hazai pale ndani. Hebu chukulia kwa mfano, wewe kama mama ama mama mchungaji, tutumie mfano mama mchungaji hapo. Tutumie mfano mama mchungaji. Mama mchungaji kwa mfano, Mungu awe amefunga tumbo lake. Mama amezaa. Ndio? Sasa kwa mfano hajazaa, ameoleka na alafu Mungu amefunga tumbo lake. Bwana asifiwe. Alafu akose kuzaa kwa muda, mchungaji aoe mke mwingine. Mchungaji anakubalika hiyo? Haikubaliki. Si ndio? Mchungaji aoe mke mwingine. Katika Biblia nafikiri Elkana alioa mke mwingine, si ndio? Penina. Sivyo? Na Penina akaja akazaa, Hana akiwa hajazaa, akiwa mke wa kwanza pale. Bwana asifiwe sana. Haya mambo tumeona sana katika kwetu kule tunakotoka. Na baba zetu ameongeza mke na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakati Hana alikuwa katika haya majaribu na akaanza kulilia Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Anapanda katika nyumba ya Mungu kuomba Mungu siku baada ya nyingine, kumlilia Mungu mpaka yule mtumishi wa Mungu anakosa kumwelewa. Anaitwa Eli. Eli sio? Eli anakosa kumwelewa mtumishi wa Mungu Hana kwa sababu ya yale maombi anafanya ya kuugua katika moyo wake. Kwa nini? Kwa sababu anataka mtoto. Bwana asifiwe sana. Chaledi. Chaledi sikujui jina lako, nakuita kwa hiyo. Kwa hiyo nisamehe.
Ongoza hao mama wote, sio? Alafu mama mmoja hapa aje apite across line yako, I mean akukosee, unafanya nini? Chukulie sasa kile kibinadamu, unafanya nini?
Kosea.
Akosee kabisa, akukosee, na wewe ndio chair lady pale, unastahili umekaa kwa kikao, alafu yeye ameinuka mpaka huko, umekasirika, alafu sasa ubinadamu kuingie kabisa mpaka unajua ubinadamu huko, tusidanganyane. Mungu peke yake atusaidie. Ubinadamu huko sasa, ubinadamu umekuingia, utafanyaje mtu yule?
Kama ni kitu ya kwangu na mnasuluhisha hapo hapo, mtengeneze amani, na ndio unampenda zaidi.
Amen. Bwana asifiwe sana. Piga makofi ile mama. Bwana kubariki. Nasema hivi ya kwamba Hana alipokuwa katika ile dhiki ya kuweza kupewa maneno ambayo hayampendezi kama mwanadamu katika ile nyumba, ni mke wa kwanza ndiyo hajazaa, na anakumbushwa lilo jambo moja kila siku na Penina, alisikia vibaya sana. Wewe vivyo hivyo, wewe vivyo hivyo. Yale mambo tunayopitia katika hii dunia inaweza fikia wakati hata jirani yako akakuweza kufanya nini? Kukuongea vibaya. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka ujue jambo moja ya kwamba yule Mungu peke yake tunayemkimbilia, wacha tumtegemee kwa kila jambo, naye atafanya maajabu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hana akaendelea kumkimbilia Mungu na akaendelea kuomba Mungu na akaendelea kuamini Mungu siku baada ya nyingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpaka Eli akakosa kumwelewa na kuanza kumwita mlevi katika ile nyumba. Bwana asifiwe sana. Na anaanza kumkaripia kwamba siku hizi umeanza kulewa, utaacha ulevi wako. Amen. Kwa sababu yale maneno alikuwa anatoa kwa moyo wake akiongea na Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Hana anamjibu mtu wa Mungu ya kwamba mimi si mlevi, ni yale ambayo nataka Mungu anifanyie. Bwana asifiwe sana. Na Mungu kwa sababu alipersist, kupersist kunaitwaje Kiswahili? Yaani kufanya jambo kuendelea bila kuchoka, sio? Si maombi yote Mungu tunamuomba anayatimiza pale pale. Sio? Si maombi yote. Si maombi yote. Tumefanya maombi juzi na kuna mambo tunaamini Mungu kwamba ayafanye katika maisha yetu, na maybe haijafanyika. Tusife moyo, lazima tuendelee kuamini Mungu na kupress on kumuomba Mungu, na Mungu atatimiza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Hana aliendelea, hakuchoka kumuuliza Mungu, hakuchoka kumuuliza Mungu, na ikafikia wakati Mungu akambariki na kijana Samueli na wale wengine pia ambao Mungu alimpa. Bwana asifiwe sana. Lakini pia aliweka nadhiri. Unajua nadhiri ni kitu kingine ambacho